Niwashukuru wale wote ambao wamejitokeza ambao ni wana youth kwa kuja katika hii exercise. Ninawashukuru. Na ile namba ambao ni kubwa zaidi kwa hapa ni kuonesha ile hamu na matarajio ya wana youth ili waweze kupata nafasi katika hii kazi. Mnakumbuka tulikuwa na first phase, tukawa na second phase, na sasa this is the third phase of Kazi Mtaani. Na nafikiria imekuja wakati ufaao kuhakikisha kwamba the youth are engaged as we move forward. Manake youth constitute the biggest percentage ya population yetu, na wakati kama huu hasa tunaingia wakati wa kipindi cha siasa, ni vizuri tuweze kuengage youth because we want the youth to actively participate katika kuhakikisha kwamba tuna amani wakati wa campaigns, wakati wa kupiga kura na baada ya kupiga kura. Mnanihakikishia mtakuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha tuko na amani hizo nyanja zote? Kwa sababu hakuna kitu muhimu zaidi kama kuhakikisha kwamba tuko na utulivu, kwa sababu hii election inakuja, sio election ile ya kwanza tunayo, tumekuwa na nyingi, inakuja inapita, lakini saa zingine youth when they are not engaged, wanatumika, wanafanya vitu ni kama ulimwengu unaisha na hizi siasa. Tuko pamoja? Kwa hivyo ndipo sasa nasema kwamba siasa inakuwa leo huyu ni rafiki wa yule, kesho inabadilika. Wewe unaweza kuwa unafuata mwanasiasa ambao ako chama fulani na hutaki kusikia mtu ambaye ako chama kingine fulani akiongea, akisupport kile chama badala hiki rafiki yako ako. Na inaweza kufika hata kiwango ya kwamba mnaumizana ama unamuumiza. Na yule mtu ulikuwa na support akiwa chama X, kabla ya uchaguzi ukute amehama, ameenda kule ulikuwa unapiga wale wako upande ule. Kwa hivyo kile nataka kuomba ni kwamba tuweze ku maintain the peace, tuhakikishe kwamba yes, kila mtu ako na haki ya kusupport yule anataka, lakini ya muhimu usimuumize ndugu yako, dada yako kwa sababu ya siasa, na sisi tukubali tuweze kutumika vibaya. Na ndipo sasa serikali imekuja na huu mpango wa Kazi Mtaani third phase, ili kuhakikisha kwamba as a youth you are engaged, uko na kazi ambayo unafanya, ambapo unaweza kujipatia hela yako kidogo kuliko kufuata ile ya siasa kuanzia asubuhi mpaka jioni, na pengine 100 umepata ambayo ungetengeneza pesa maradufu.
Okay, ndĩ mũikari wa gũkũ na nĩtũkenete mũno nĩ ũndũ wa gũcokerio Kazi Mtaani. Although last time niĩ ndiakoretwo ndĩ kuo, rĩu nĩ hingo ndĩrenda kũ build na Kazi Mtaani rĩngĩ, nĩgetha njoke hote kũgĩa na project yakwa onani, nĩgetha rũciũ rũngĩ ngahota kwĩrũgamia ndĩro niĩ mwene. Bangĩte kwambĩrĩria ga project gakwa, ona no nyanjie kũrĩma kĩrĩa ngũkũ, no nyanjie kũiga ngũkũ. Ndĩngĩcokeria ngatho kwanza thirikari ĩno ya mũgathe Uhuru nĩ ũndũ wa gũtũririkana ta mbeũ njĩthĩ, tondũ nĩtũkoretwo tũ idle mũno. Rĩu nĩtũracokia ngatho mũno na tũkauga arũgamĩre o hau arũgamĩire. Ayuthi ndĩngĩmera moke me engage na wĩra ũyũ wa Kazi Mtaani, tondũ nĩ ũgũcoka ũmeke atĩ matige gũkorwo so idle, na mahote gwĩka atĩ kũ build maromo.
Nĩ tũteithĩtie kũjibuild na tondu mayuthi maingĩ mati wĩra, na nĩ tũvotete gwĩkũria, tukanja business imwe, tukanja project imwe, na tũ makenu nĩ ũndũ wa thirikari gũtũririkana.
Mũbango mbeca iria ũgũthũkũma ũbangĩire atĩa?
O mũbango wa mbeca nĩ kwanja project ta ya kũiga ngũkũ na kũrĩma.